Jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Zenye vichechele isele mbele mbele la dua na cash tele Nyamwezi na kula slide za kiujuzi na kitu ni tiki tu kama star kwenye movie. Anadatisha anakatika miondoko wa Kiafrika mwanaume ndo nafika stare ni kupare na ye kiuno tumi na baki
DJ Summer TZ.
Zigizigi za nija za wizi wizi habibi loko na mimi si tutajigi jigi all night all time all mine all nice all right oh.
Hey baby, kuna shoes za kukata, ndio maana mamitos wanadata, rika zote watamani kukupata, sababu na utamu kama ice cream. Hey baby, kuna shoes za kukata, ndio maana mabitos wanadata, rika zote wanatamani kukupata, sababu na utamu kama ice cream.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimeona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe.
Wengi wameumbwa lakini wameumbika, nijibu hivi we ni binadamu au malaika? Watu walishaniambia mimi nikawabishia, leo nimekona mwenyewe sio siri, nasema nimekubali,
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe.
Unaponiangalia mi nguvu naishiwa, yani natamani unaongeleshe nipate kukusikia, kila unapokatiza watu wanakushangaa, hata wasichana wenzio wakikuona wanakubali.
Nimekubali kwamba wewe ni kifaa, uzuri wako wewe umepitiliza, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona mwenyewe. Nimekubali kwamba wewe ni mzuri, nimekubali na tena nimekiri, nilishaambiwa juu ya wema wako wewe, sasa leo nimekuona
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio. Planet Bongo.
Ndugu zangu msinitafute, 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 msinitafute.
Niko busy, niko busy. Ndugu zangu niko busy, niko busy.
Ndugu zangu msinitafute, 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 msinitafute.
Niko busy, niko busy. Ndugu zangu niko busy, niko busy. Sila huu mnaishi namna hii, naenda les na mihangaiko ya dunia hii, nafanya kazi nao ni sitiri, nipate kasi za kukashi kwenye hali ngumu, sionekani la kwa promise tu, kama siri basi kwangu mimi ni juu kwa juu, si madharau basi kazi tu, kazi tu, sababu sionekani uswazini hata maskani, kuonekana kwangu siku tu, siku tu. Najua mnani miss washikaji mnaonijua, utasamee brother chua, sikuja kusabai ulipokuwa unaugua, sipona muda kuweza kuja, sio kama sikukujali, niko busy naenda race, nafanya dili sio kafiri, muda utapojiri tutaonana Jumapili. Kwenye msela nataka pepa, ndo pekee nayofanya mimi nipate nachotaka. Umenipata brother kaka, ofisini hatuajiriwi, ndo sababu sana safa. Kwenye mziki cash napata, kwa busy andika rhyme kila time unayopata, sio busy tu for nothing, busy na get something kwenye lifetime hivi sasa. Kazi ni kazi ya fixer, mradi tu inalipa, ukifanya kiuhakika na mimi mambo yatajipa. Kama kwa kichwa tu nakipa, kimentali au kisomi, iwe kwa boda au kwa pipa.
Ndugu zangu msinitafute, msinitafute, wangu msinitafute, msinitafute.
Niko busy, niko busy. Ndugu zangu niko busy, niko busy.
Ndugu zangu msinitafute, msinitafute, wangu msinitafute, msinitafute.
Niko busy,
Tight, ipendeza siku ya leo mchana paka night. Ah, ni ratu ratu ndani ya game sky, macho juu macho juu. Alright, njoo kubada tight, ipendeza siku ya leo mchana paka night. Eh bwana, muda bado unaruhusu. Ah, ni ratu ratu, watu hao watu hey. Hey, why na complex ghetto tumestay kamili ile CBM crew na Crazy GK iteme mineri tustuke watu meshatinga nyomi sila kitoto sana na mi tumechile ngoma nzito ni TYP call me commercial na kanivo turuke leo mpaka kesho ingawa mambo noti bado dagano sinyoshe nyonke wejirushe mini zidi flow. Word up son, mbona umepoza namna gani? Mfukoni hauna mani au kichwani mambo fulani ndani ya nyumba weza bado shwari na patupo ambao tumezamere kidiri haina noma kibongo bongo kuna tari nafanya hivi pate pombe hata mbili ila tukishalewa lugha yetu hatujui hata yule siye na shule humtambui tesa na isaa bado ratu ratu ndani ya game sky macho juu macho juu kama mitos cheza mbali na makauzu kama una toto chunga sana kupigwa kanzu wakora na wanaranda juu na chupa za mkononi wanawasaka wako kwako siku moja uonekani sifanye mchezo bro dhibiti tota mwendo pini kosa kumachia dakika moja cross 10 lakini si mahardcore mwendo cha masado tuendelee jirushe mchezo kuisha bado. Alright, njoo kubado tight ipendeza siku ya leo mchana paka night. Ah, ni ratu ratu ndani ya game sky macho juu macho juu. Alright, njoo kubado tight ipendeza siku ya leo mchana paka night. Eh bwana, muda bado unaruhusu. Ah, ni ratu ratu.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ. DJ Summer TZ.
Yeah, where up, son? It's me, my man, P. Blind representer. Bongo Records, not me.
Nini mnataka mazee? Nini mnataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari now. For real. Nini mnataka mazee? Nini mnataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari now.
Yeah, nini mnataka mazee? Sheng shagada pina sama zeka tayari teka kisha wapatiwe rhymes zilizo peace na pina toke ya Funky wa biz baby be wa black lazy word up some seller dana rap safari saka chana represent mapatina OG na let up nale DQ some seller twang masafa ya rap mziki jukwaa majuu na tamba jukwaa misidi purpose now huku na wakilisha my crew the free dog skip now ile sana jukwaa juu ya flow now P wa black the representer kiwa busy MCs now ndani ya rap sifa vina ile sana samsela kapa sloyo P wa black na msela Darino what to represent Mazinja proper dari dari up now your face walkie wa biz MC for real.
Nataka mazee, nini nataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari now. For real. Nini mnataka mazee? Nini nataka? Hapa shwari kiwa busy msipi wa black na rap safari.
DJ Summer TZ.
Wote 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 sema mabu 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 ulala la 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 mabu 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 ulala la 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 mabu hey. Bana, inaitwa Heshima ya Bongo Fleva unaisikiza muda huu kupitia East Africa TV, unatazama live kupitia East Africa TV, unatusikiza kupitia EastAfricaRadio. Tuko live pia kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio, lakini tuko live kupitia facebook.com/EA Radio. Mshtumu nao mwambie na pepe kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Yeah, as usual.
Ikufikia mpaka Bukoba, unaisikiza muda huu kupitia 90.1 FM.
Bana, najua kuna wanangu wana show love sana nasi, na mimi nashukuru sana kwa time ambayo mnatupatia EastAfricaRadio Planet Bongo. Na kwa sababu kama palikuwa pana wiki mbili hivi tulikuwa tupo tingani, tulikuwa rest na masuala ya kibiashara zaidi, tumerudi tena East Africa TV, heshima ya Bongo Flava.
Ndio.
Itabidi leo kama ngoma zipigwe turuke kweli kweli, yani tutoe ule mwani ambao watu walikuwa wanao.
Kweli.
Of course itabidi tusikilize mangoma. Alafu leo bana tuko na rasi mmoja hivi, rasi wa kwenda, Ras Lion mwenyewe, Ras Simba.
Ras Lion.
Ushaelewa bana, blaza fulani hivi pale Tanga watukutu wanamfahamu sana Sahare.
Ewa. Ah.
Wakati of course wakati inaanza yeah, movement zao wamefanya Tanga, yeye na marehemu John Walker.
Jamani Watanga kumbe huyu. Okay.
Watukutu ni crew fulani hivi ambayo origin yake ni Sahare Tanga, na walianza movement kule, wamefanya kazi nyingi sana wakiwakilisha Watukutu mpaka jamaa pia marehemu John Walker, umauti unamkuta bado alikuwa katika nembo ya Watukutu. Na Taraji pia bado yupo.
Okay.
Kulikuwa kuna vijana wengi wanakuja wanapita.
Si yuko hapo, embu mlete, embu mwite.
Vijana wengi wanakuja wanapita.
Yuko hapo nje, hapo.
Raslan, Raslan,
Wewe bwana, nani wewe? Halo.
Ras Lion. Welcome brother. Karibu sana.
Jamani njoo, yes, njoo mzee baba, mama.
Ras Lion. Bana, leo wakati nampost jamaa, huwezi amini kuna mwamba amenifuata kwenye page yangu ya Instagram wa JR Junior TZ.
Shwari ndugu yangu.
Akaniambia, huu mmemtoa wapi huyu mzee? Mmemtoa wapi?
Mzee yupo huyu bwana huyu.
Mzee yupo anafanya mishemishe zake town nini kama kawaida. Njoo hapa blaza, tutatisha vizuri tukikaa hapa. Njoo hapa. Moja mimi nikupishe hapa. Karibu, karibu.
Ewa. Ras Lion bwana, na kwanza nimefurahi sana kuona, imekuwa ni muda mrefu sana tumekuwa tukizungumza kwenye simu mara kadhaa.
Eh,
Hatimaye leo bwana umetimba EastAfricaRadio, East Africa TV hapa nyumbani kabisa hapa.
yeah man.
Hivi niliambiwa unafanya shughuli gani? Ulikuwa mkoa gani? Iringa ama ilikuwa ni wapi?
Hivi sasa niko Mererani.
Meru, ndio.
Ilikuwa zamani Arusha, sasa hii ni Manyara.
Sasa unatafuta vilivyofichwa kwenye ardhi.
Ndio Vulosodikucho. Bana we, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumesikia kuna tukio juzi hapa limetokea, na si juzi tu, mara kadhaa imekuwa ikiwa hivyo. Wachimbaji huwa wanapata mitihani ya kufukiwa, kifusi unaweza kuta kinadondokea, watu wako humo ndani. Hii inakuwaga vipi? Mna changamoto gani mnakutana nazo huko chini? Ama we hauendi down sana unapoenda washikaji?
Bwana, afu mimi ndo niko kwenye kitengo fulani cha ulipuaji yani.
Hicho sasa ndio cha kiroho mbaya kabisa hicho.
Blasting, yani hiyo ndo balaa hiyo yani.
Wana ambao inabidi mcheze na muda sana, maana zile baruti mkiwa mnazitega kule sina kwa balea, yani dakika tutege baada ya dakika ngapi ngoma inaitika yenyewe.
Yeah. Inategemea na urefu wa ile kamba, lakini sana dakika 3 mpaka 4. Sasa ambayo
Ile kamba ambayo ina short inatembea. Okay.
Kwa hiyo inategemea na vile vile kuna hatari nyingine kwamba unaweza kukuta ile kamba sio salama sana, labda katika zote kuna moja inapeleka moto haraka zaidi.
Haraka zaidi, yes.
Kwa maana ndio inatakiwa ukishawasha tu ondoka eneo hilo mapema zaidi.
Sasa kwa nini sio kamba ndefu tu zaidi? Maana muwe salama kabisa.
Inategemea na uchumi wa tajiri mwenyewe.
No, yeah.
Kwa hiyo ile kamba pia ni issue kwani?
Ndio.
Ule waya ule. Yule si kama utambi ule.
Oh, mzee ni gharama. Ni gharama kubwa sana.
Basi mimi nikajua utambi tu unawasha basi unaungua.
Hivi unajua mimi kuna kipindi huwa nashindwa kutofautisha baruti kubwa kama zile na mabomu.
Hapana.
Au ni vibomu vidogodogo vile.
Yaani kitu kidogo sana kama vile ni milipuko.
Milipuko hiyo yenyewe unaizungumzia.
Yaani kama vile filter ya sigara unavyokiona.
Milipuko, yeah. Yeah, of course, yeah.
Lakini shughuli yake baba da.
Okay.
Kinapasua mwamba.
Oh, ni balaa.
Kwa kifupi tuambie ina process kwa ufupi inakuwaga vipi? Yaani mnapoandaa eneo na kuset hiyo baruti na mpaka nyi kwenda mbali na eneo na kupasua.
Hii inategemea na utafutaji wa madini.
Yeah.
Kwa sababu wapo watu kwa ajili ya kuonyesha eneo hili ya kwamba eneo hili wao wanaitwa majolojisti, kwamba eneo hili linaweza kuwa na uzalishaji.
Hii kibiashara zaidi jamani. Okay.
Kwa hiyo wanakwenda watu kwa ajili ya kuutoboa ule mwamba wa chorongaji. Wakishautoboa ndo mnakwenda nyinyi ambao ni manobeli, yani mabrasta, mnakwenda mnatega milipuko yenu, mkimaliza mnawasha, basi kinachojibu huko ni baadaye kufuatilia nini pana madini ama hakuna.
Kuna mali yao au inakuwa ni vipi?
Kama hakuna basi udongo unaondolewa ule, shughuli inaendelea ile ile ya uchorongaji tena.
Yeah, of course, kwa sababu
Lakini panakuwa na shughuli nzito sana baada ya kulipua kuweka hilo eneo rafiki kwa kazi.
Tena ni shughuli ya hatari balaa. Ndio maana mimi na ngoma nasema huu uchimbaji ungekuwa dini, Apollo wote ingekuwa ni peponi.
Ndio.
yeah.
Maana Apollo huongoza kwa imani.
Yeah, of course, yeah. Kwa sababu unaingia katika sehemu ambapo kwanza kuna mlipuko umetokea.
Yeah.
Kama ni mawe, kama ni vifusi vimekasha galabagala. Maana mlipuko huwa usemi nitakuhifadhi hapa. Tafadhali sana. Wewe udongo Tani 2 nitakuweka hapa, tani 3 zitakaa hapa. Kwa bwana akija atapita hapa. Kwa mambo yanakuwa shagala bagala, mnaupanga ukija tena inakuwa ni tatizo jingine.
Lakini JR hao jamaa wanasifika sana kwa matumizi ya fedha. Wanasema wanatoa sumu, maana kuipata kwao inakuwa ngumu sana.
Yeah, of course, yeah.
Hii ina ukweli maana
Mimi nimelikuta hilo huko kwamba mtu milioni 1 2 ni kitu ambacho yeye haoni kama ana hela yani.
yani sio issue yani.
Yeah.
Lakini nimetengeneza ngoma ambayo naambia pesa upatayo ni ya jasho jingi, ukipata basi fanya mambo ya msingi.
Yeah.
Ninayo ngoma nimetengeneza. Japo nilitengeneza ngoma moja inaitwa Apollo kula raha. Wao wakachukulia raha ni starehe. Kumbe unaweza kaishi maisha ya raha bila kuwa
Yeah.
Wale ambao wanaishi leo, yani kesho yao kama inakuwa ni katika nadharia sana.
Una muda gani sasa hivi?
Nina muda wa miaka 3.
Miaka 3 unafanya hiyo kazi.
Yeah.
Na tangu marehemu John Walker fariki ni mwaka wangapi? 4?
Huu ni watatu.
Watatu, of course. Nimejaribu kuuliza kutokana na hiyo miaka 3.
Ndio.
Uliamua kuchukua uamuzi baada ya kuona marehemu John Walker amefariki, kusema ngoja basi niingie zangu Chuga, au ilikuwaje? Yani
Tena mtu wa kwanza kufika kule ilikuwa ni yeye marehemu John Walker.
oh yeah.
Tulikwenda Arusha kwenye tamasha, lakini tukasema hatujawahi kufika Mererani.
Yeah.
Basi yeye akasema wacha mimi nikaangalie pakoje alafu nitarudi. Ikiwezekana tuandae. Kipindi hicho tulikuwa tunajiandalia sana wenyewe matamasha.
Yeah.
Kufika kule barabara ilikuwa ni ya vumbi. Kwa hiyo alivyorudi ilibidi tumpeleke hospitali. Nakumbuka alizibwa macho yote yani.
Alikuwa haoni yani.
Vumbi
Alikuwa haoni yani, tukampeleka hospitali akazibwa macho yote na bandage. Lakini baadaye kuna tajiri mmoja bwana mdogo tu anajenga uwanja wa mpira kule anaitwa Mnyaru. Yule ndio alitupeleka kibiashara.
Okay.
Baada ya kufika kule, basi nimerudi Dar es Salaam, kikaa na pakumbuka kule na niliona madini, ikawa inafikia hatua hadi nayaota yani.
Maskini.
Nikamwambia Walker, mimi ndoto zangu zipo kule.
Ngoja nirudi.
Basi nikamwambia yule tajiri Mnyalu, nikamwambia bana, mimi nataka nichimbe madini. Akasema huwezi, ni kazi ngumu mno, labda nikufundishe kununua, nikupe mtaji ununue.
Huwezi.
Kwa hiyo nimefika, lakini sikufanya ile shughuli ya kununua. Nilikomalia shughuli ya uchimbaji. Mwisho wa siku nikaweza kufanya ile shughuli ya uchimbaji, japo siku ya kwanza yenyewe ilikuwa ni ngumu sana kwangu, sitoisahau.
Tukio gani kubwa sana ambalo lilishakukuta kwenye hizo shughuli la hatari?
Ni baadhi tu ya watu ambao tunafahamiana. Anaingia sehemu ambayo hewa ni kidogo au hakuna hewa, anapoteza uhai.
Yeah.
Maana kule mnapelekewa hewa na pipe, mipira hii ndio inapeleka hewa kule chini.
Oxygen, okay.
Kutoka juu, yani kwamba na ni kama mita ngapi au
Kutoka juu. Inategemea, kuna migodi imekwenda mpaka hata kama viwanja 6 vya mpira.
kwa hiyo ni viwanja 6 ni kilomita kasoro hapo.
Yani inategemea na mgodi. Kwa mfano mgodi unaofanya.
Mita 600.
Ni mita 600 kilomita kasoro hiyo. Parefu sana mzee wangu.
Parefu sana, sana.
Parefu sana.
Alafu utasikia tu mara ya kutolea maneno yao.
Tuma na of course. Wanaume tumeumbwa mateso. Sasa Ras Lion, mbona kama mimi napata kigegaziko kidogo. Jamaa alikuita akakwambia bana Blaza M John, nitakupa mtaji ili uweze kununua madini, kuchimba itakuwa mchongo.
Ndio.
Wewe uliona wepesi ni nini au kwa nini uliamua kuchimba na si kununua yale madini yani?
Kibosi kabisa, yani kazi fulani ya kibosi.
Afu kaikataa.
Mimi hupenda kujifunza vitu. Nimewahi kwenda Kandaziwa kwa ajili ya tamasha, lakini nilijifunza mpaka nikawa naendesha boti. Hadi nikaenda na wavuvi, nikalala ndani ya maji kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nilipenda kujifunza, alafu vile vile niliona wanapopata matumizi yao yanakuwa ni tofauti.
Oh, yeah. Wanani sasa wanapopata?
Hao wachimbaji.
Ah, yeah, of course, yeah.
Ili niweze kutengeneza nyimbo lazima nifike kule chini nione hali halisi ya utafutaji wao.
Kwa hiyo of course, kwa hiyo una hustle lakini pia lengo ni kufanya sanaa kule, au ni kama nimekuelewa vizuri kwamba uliingia ili ujue nini shida, ili kama unaandika lyrics ziwe zinaakisi kile ambacho kinaendelea underground.
Na
Sasa ni umefuata nyimbo, umefuata kazi, umefuata nini?
ni kweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Madini bwana, sijui nini ndani yake kipo. Utakapojihusisha nayo, kama hujafanikiwa unahitaji ufanikiwe ndio uache. Na kama umefanikiwa vile vile usipokuwa makini huwezi acha. Ndio maana nakwambia mtu anaona milioni 10 kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini jua mkipata si sio lako, lakini sinakuwa la kampuni ama
Mwenye shimo.
Inategemea pia.
mwenye shimo au maki nasikia mnapigwa sachi hatari.
Inategemea pia. Ya hilo lipo, inategemea, lakini pia kuna kampuni nyingine ukipata wewe yeye anakwambia niuzie tu ili uweze. Yuko mtu miaka ya nyuma na si alikuwa waita wafanyakazi wake akawauliza, bwana wewe una nini? Wewe una nini tangu umeanza kuchimba kwangu? Hadi wazazi alioita, huyu kakufanyia nini? Bana hajafanya chochote, ayatoka nje ya geti, ustahili kuwa na mimi. Yupo mtu wa namna hiyo.
Ehe, kwamba anahitaji aone mafanikio yako.
Watu mna hasa mnasogea, sio mnatiatia huruma tu ofisini.
Lakini wapo watu wengine hataki kukuona hata na chembe ya ile mali ambayo wewe pia hutoa jasho jingi kwa ajili ya kuitafuta. Kwa vitu kama hivyo vipo, yani ni ubinadamu.
Hao sasa ndo ambao wabaya hao. Oh yeah.
Oh yeah. Basi bana, Ras Lion huyu hapa na asiweka kaa tu hapo Kinondoni. Watu wako zao Melerani huko wanapiga pesa, wanatafuta madini, lakini sio mbaya, watuletea watoto wa town tupendeze nayo. Nyinyi tafutieni, si tupo huko, hela zenu tunazo, tumewashikia.
Sawa. Bana, mimi nakumbuka alikuja Samtimba kule.
Mkiyapata yaleteni huku.
Alipofika kafika humo akasema da, we jamaa wewe hatari sana we jamaa. Yani umekaa huko afu maisha yanaendelea afu kimya nini? Kuna watu Kinondoni tu huko wamepanga chumba kimoja wakiwa wanatusumbua ile mbaya yani.
Ndio.
Nikamwambia kila mmoja na ndoto zake.
No, kweli. Haya, sawa, tuanze tukapate mapumziko kidogo, alafu tukirudi tutazungumza mengine na Ras Lion yuko hapa. Imekuwa muda mrefu kidogo hatujamuona, lakini leo tumepata bahati ya kuzungumza naye. Back nasi hapa kwenye Heshima ya Bongo Fleva kutoka Planet Bongo, EastAfricaRadio, East Africa TV.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Wewe tosi wewe. Uache kujidanganya. Wewe tosi wewe. Wewe tosi wewe. Wewe tosi. Uache kujidanganya. Wewe tosi. Kukimbilia Ulaya. Wewe tosi. Tanzania hapa utawini. Wewe tosi. Hata kama unalima nyanya. Wewe tosi. Bora ujue unachokifanya. Wewe tosi. Bitosi sule ukwenda. Wewe tosi. Kwa wazungu unalilia kwenda. Wewe tosi. Kiingereza yenyewe uwezi. Wewe tosi. Unaweza maneno mbili tu. Wewe tosi. Yes. No. Wewe tosi. Ndo naongea mtaani. Wewe tosi. Huko utaongea nini? Wewe tosi. Fikiri kwanza kabla kutenda. Wewe tosi. Sio simuliwe utoko denda. Wewe tosi. Utakuwa bubu unakokwenda. Wewe tosi. Tatizo kazi we utaki. Wewe tosi. Eti unakwenda na wakati. Wewe tosi. Wakati gani huo betosi? Wewe tosi. Shuka ya kujifunika huna. Wewe tosi. Sati umevaa shilingi 10,000. Wewe tosi. Suruali shilingi 10,000. Wewe tosi. Kiatu shilingi 20,000. Wewe tosi. Usiku unajifunika ngumi. Wewe tosi. Umbu unakula wewe tu. Wewe tosi. Fanya kazi yoyote. Wewe tosi. Ili upate chochote. Wewe tosi. Unasema uwezi uza mkaa. Wewe tosi. Kijiweni unasinda umekaa. Wewe tosi. Mchana kutwa wewe anakula ndumu. Wewe tosi. Ndumu utakuondoa kwa hali ngumu. Wewe tosi. Unataka kuwa mtoto huyu vipi? Wewe tosi. Betosi.
Kama maisha yenyewe ndiyo haya, ndiyo haya, bora nizamie mimi niende Ulaya, niende Ulaya.
Wewe tosi wewe. Wewe tosi wewe.
Kama maisha yenyewe ndiyo haya, ndiyo haya, bora nizamie mimi niende Ulaya, niende
Uache kujidanganya. Wewe tosi wewe.
Wananiita mimi Bitozi, eti ni nusu chizi, mawazo yangu mi wanafananisha na njozi.
Ulaya.
Mimi nawaza kwenda zangu Nyamwezi, niishi maisha yangu ya kifahari kama Mace, ni drive Benz, Bima na Cadillac, toto za kiwanja zikiniona zini lak, wabaki tu
Mikey, Mikey, napenda ukiwa pekee wangu rafiki.
au sio? Bongo kweli sio, ongea mambo ya mtoni hapo ndasema ndio. Ninachohitaji kwangu maendeleo, sio kupata sifa kwenye jukwaa na redio. Jasho langu sio sawa na marejesho kimuziki, ndo maana naona bongo michosho. Nimeshachoka kuitwa taifa la kesho, taifa la kesho. Hivi ni lini tafika kesho? Hebu mcheki kwanza Sean Paul, alafu rudi kwa mwanadada J-Lo. Hapo ndiyo utajua muziki so heli ni Tebitos, heli mimi ni kipe tu.
Kama maisha yenyewe ndiyo haya, ndiyo haya, bora nizamie mimi niende Ulaya, niende Ulaya.
Wewe tosi wewe. Wewe tosi wewe.
Kama maisha yenyewe ndiyo haya, ndiyo haya, bora nizamie mimi niende Ulaya, niende Ulaya.
Uache kujidanganya. Wewe tosi wewe.
Unanchefua, unanchipua, Bitozi ni upuuzi huo unaofikiria, alafu maisha yako unajihatarishia, watakutosa baharini, maisha yatapotea. Na kushauri fanya kazi tu utawini, sio unakaa bila kazi tu kijiweni. Tamaa kama yako Bitozi imeponza wengi, najua utaamini sababu nipo mitungi. Siku moja mimi nilijiona ngangari kinoma, tudubwi tubwi Tanga nikazamia meli. Baada ya siku 4 meli kaanza safari. Siku ya 6 kapteni kasimamisha mtambo. Mimi nikajua tayari imefika nchi za ng'ambo.
Nikajitosa baharini bila kuhofia kuzama. Kufika nchi kavu mimi nikakutana na mama, nikauliza nchi gani? Kigamboni, Dar es Salaam.
Kituko.
Nikakaa chini halafu nikashika tama. Ulaya gongo hakuna, Ulaya chibuku hakuna, Ulaya mnazi hakuna, Ulaya Ulaya nende nikafanye nini bwana?
Itoke wapi? Ulaya Ulaya, nende nikafanye nini bwana?
Baby teti ni haya.
Nizamie nende wewe toshi wewe.
Yeah, man.
Mimi katika hii ngoma bwana alinifurahisha Walker tu bwana.
Eh?
Kafanya purukushani zote ili aende. Baada ya kukwama ndo anasema Ulaya gongo hakuna wala nini hakuna.
Baada ya kushindwa.
Kesha zamia hapo siku tatu yuko ndani kwenye mainjini huko.
Yeah.
Kasikia akajua ngoma ishafika hiyo.
Tayari.
Anakuja kustuka Kigamboni duda hata halijaondoka.
Da. Apumzike kwa amani mchizi wetu bana John Walker.
Bwana, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ulikutana naye vipi huyu jamaa rafiki yangu?
Nakumbuka John Walker tumekutana katika studio za MJ. Yeye nyumbani kwao Tanga alikuwa akifanya mziki kishule shule, lakini alikuwa na staili ya ulevi. Kwa hiyo wakina Dr. John na Mkoloni baada ya kupata nafasi wakasema kuna mtu mmoja hivi ngoja tumshirikishe. Katika kumshirikisha ile ngoma ya Redundancy ndio nafasi ya John Walker ikaonekana pale MJ.
Yeah.
Sasa na mimi kipindi hicho tunapeleka tape. Kwamba una rekodi kwenye tape unapeleka, wanasikiliza. Kwa hiyo mimi kuja kufika pale nikapeleka tape, nikarudi. Nakumbuka siku nimekwenda kuambiwa majibu, alinivuta Inspector Runi akaniambia, mwanangu mzee Onyango katoa bonge la ngoma, ngoja uje usikilize huko.
Onyango?
Kumbe ni mimi mwenyewe, nijui wakati huo.
Yaani anakwambia yeye mwenyewe.
No.
Ananiambia mimi kama Onyango katoa bonge la ngoma.
No, yani sasa Inspector alichanganya, yani Inspector alidata vipi kwa sababu
Ile lafudhi ile ya Kijaluo ile.
Lafudhi anayotumia Ras Lion.
Alijua kabisa huyu atakuwa ni mzee Onyango yule.
Na Mzee Onyango alikuwa anafahamika kwa wakati
ile namjua pale.
Alikuwa anafahamika kwa wakati
huo.
Yeah.
huo ndio.
Ndio.
Basi na mimi nikamkubalia tu, lakini baadaye kufika alikuwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Deo. Deo akasema wewe na huyu mlevi mkiungana mkatengeneza kitu kimoja kitakuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Basi baada ya muda kweli akaja John Walker pale, tukaelezwa hiyo hali. Basi Mungu tu alipenda watu fulani ambao wenye kuaminiana na kuelewana.
Yeah.
Yeah.
Basi ndugu yangu tumekaa miaka takriban 17.
No.
Hakuna hata siku moja mmoja aliwahi kuchukia. Sijui ndani ya nafsi yake, lakini kuchukia kwamba tumetofautiana hata siku moja yani.
Magombana nini?
Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa Ras Lion ilikuwaje? Maana ukiangalia Wateule imekaa kama ni Tanga oriented. Yaani ukiangalia unaona kabisa nature asili ni Tanga. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi asili yangu ni Shinyanga, siku hizi wanaita Simiyu.
Shinyanga.
Mimi ni Msukuma.
Oh, Simi, oh yeah. Wewe ni Msukuma.
Yeah.
Sasa ule
Kutoka kwenye Usukuma mpaka Ujaruo sio poa.
so mchezo.
Ni sanaa. Nikwambia yani yote ni sanaa, ukijumlisha na msanii na njaa basi mambo yanakwenda sawa sawa.
Nadhani hiyo imekaa zaidi hiyo. Hiyo si ya nyumbani hiyo.
Kuna ngoma nimefanya inaitwa Babu.
Oh yeah.
Nampigia Nyerere simu namueleza.
Oh yeah. So
Lakini JR pole.
Nimetumia rafudhi hiyo yake.
yeah.
Utaona kuna wakati fulani hizi idea za kutumia lafudhi ya makabila mbalimbali ilikuwa hot sana kwenye game.
Ni kweli.
Kuna yule mwana Mchaga anaitwa yule Mchaga yule Masai alikuwepo.
Ndio.
Fred Saganda yuko kwenye kipindi fulani cha
Freddy Saganda, yes.
Oh yeah.
watoto sasa hivi.
Mr. Ebo pia naye alifanya vizuri sana na issue ya Kimasai ile.
Sana.
Yeah, of course, yeah.
Sana sana.
Ilikuwa ndo mchongo, yani kama unaweza kumuona Wagosi walivyokuja.
Ndo mchongo.
Yeah.
Mdigo na Msambaa.
Mdigo na Msambaa. Lakini ilikubali sana ile.
Afu angalia yule Msambaa yule bwana, yule ni Mchaga asili yake.
Eh, man, hatari sana ile.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Ndo mapigo haya, mi watu wanajua Mjaluo kumbe Msukuma.
Kumbe, yeah, of course, yeah.
Kuna ngoma moja alifanya na John Walker ya kuhusu shemeji sio ni nini?
Ile payala shemeji kantaka mwenyewe ile.
Ewa.
Palikuwa pana mtu wa tatu pale anaitwa nani yule dogo yule?
Inaitwa vipi ile ngoma?
Chief Kimweli.
Chief
Chief Kimweli.
Mtu wa Tanga yule pia.
Kimweri.
Inaitwaje ile kazi?
Inaitwa Yala.
Ya, sawa, mimi nifanye jambo la yangu.
Yala.
Sio poa ile.
Yala. Yeah,
Ni maisha ya kawaida kwamba una ndugu yako kijijini afu una chumba tu na sebule afu inabidi naye aje ahaso, kwa hiyo
Da, noma sana.
mambo yanaharibikia humo ndani.
yani bwana we
Bado sijapata concept moja brother. Ilikuwaje nao kuonekana kama mtu wa Tanga? Maana ilienda kakuvai, watu wakawa wanajua maskani si ile pale. Wana wote yani watu hapa hapa tu.
ubinadamu na kujua kwamba sasa tumeshakuwa kitu kimoja. Ndio maana ukienda Sahare kule hakuna mtu asiyenifahamu ile watukutu, watu wote yani.
Yeah. Yeah.
Mpaka leo nilikuwa nawasiliana na jamaa mmoja akina Mbwana wala akina nani wote yani. Tunafahamiana vizuri tu.
No. Yeah, of course, yeah.
Loi nani wote yani tunafahamiana vizuri. Na ilikuwa kwamba sasa huwezi amini, kwa mfano Walker alikuwa akienda kanda ya Ziwa, Maana mimi mzee wangu alijenga Musoma, kwa hiyo asilimia kubwa nimeishi Musoma.
Yeah.
Kule ilikuwa ni kama kwao zaidi kuliko hata Tanga, na alikuwa anapenda sana. Na mpaka uhai wake umeisha hatukuwahi kufanya tamasha Tanga.
Nilikuwa napenda kwenda kukaa kule. Nice.
Lakini kanda ya Ziwa kule ndo asilimia kubwa pesa tulikuwa tunachukulia kule.
Yeah.
Hata mtoto wake wa kwanza kampatia huko, wa pili kampatia huko. Umeona eh?
Noma sana.
Meza.
Haya bwana, shukran sana kwa Bob Mike.
Meza.
Anasema niko ofisini na headphones zangu, na hii inajulikana ni kila Ijumaa tuna enjoy mziki wa kitambo na stori za muda kidogo. Yeye ombi lake kubwa imekuwa tufanye mara mbili kwa wiki. Sasa hii itakuwa sijui inakuwaje. Na unajua vitu vimenoga tu. Vitu vikinoga ndio inavyokuwa.
Ni kweli, ni kweli.
Nini?
Wazee wenyewe wako Mererani hao. Wazee wako Mererani kuna mara mbili hapo.
Una niambie kitu ambacho una miss, unatamani kidogo wakati fulani mlikuwa mkikifanya kwenye muziki wenu, mlikuwa mkifurahia sana. Hali gani unaikumbuka? Una miss nini kwenye game ya kitambo?
Game ya kitambo unajua ninachomisi sana ilikuwa ni mada. Kwamba kundi hili limetoka na mada hii, kundi hili limetoka na mada hii. Ni mziki ambao ulikuwa unatafsirika, unaishi. Wenye kutengeneza hadi filamu, unaweza ukatengeneza filamu. Hebu fikiria maisha ya mziki wa Boss, mkasa wa Boss. Imagine kitu kama hicho kimekukuta wewe, umaskini huu utaisha lini?
Au maskini huu, maskini huu, maskini huu. Utaisha. Sama, sama, nina madeni na wewe. Sama, banda kupiga ujue wewe. Usifanye hivyo ujue.
Kuna bilionea mmoja hivi Mererani kule. Nafahamiana naye, anaitwa Chusa. Aliniambia, aliponiona akaniambia, yani wewe hustahili hata kuwa huku chini, wewe inabidi tukutafutie namna uondoke maana
Yani da. Wewe unatakiwa uyanunue na kuyauza. Yaani pale ndio ulipotoa boko pale.
ananiambia uwezekano upo, unajifunza kwanza kitu ili ukifanye vizuri.
Yeah.
Ananiambia yani wakati unatoa wimbo umaskini huu mimi nilikuwa nikitembea kwa miguu sina kitu.
Maskini.
Lakini hivi sasa akitokea watu panga foleni kuomba 10,000 10, 20 na ni mtu wa kutoa sana.
Tajiri. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Chusa.
Chusa.
Tajiri Chusa.
Yuko Mererani huyo, yuko Mererani.
Yuko Mererani, yuko na Saitoti.
Blaza Chusa, najua unatutazama jamii hapa East Africa TV.
Bana, huyo jamaa huyo Mungu ambariki sana. Yuko na Saitoti.
Watu wanasema kwamba uliahidi kwamba utaingia kwenye comedy. Kuna jamaa wangu anaitwa Safari Mtemi. Muulize Ras Lion, aliahidi ataingia kwenye comedy kipindi alipokuwa na pamoja na marehemu John Walker. Mpango wake umeishia wapi? Pia tunamtamani sana kwenye game wanaofanya kama yeye na sasa wanaofanya kama yeye alivyokuwa akifanya zamani hakuna.
Kifupi ni kwamba comedy tulishafanya kabisa na tukatengeneza CD zetu kadhaa, lakini kwa sababu ya kujitangaza watu wengi walikuwa wanahitaji kununua, lakini kwa sababu ya kujitangaza tukaenda TV fulani. Kufika wakasema quality za ile kamera zilizotumika ziko chini, ila wao wamekubali kuingia mkataba na sisi kwa ajili ya kushuti upya.
Yeah. Yeah.
Okay.
Umeona? Basi yule dada tulishuti naye katika baadhi ya vipande vya comedy yuko Uganda anasoma. Woka akaongea na Shaboko, wakakubaliana. Ratiba ilikuwa ni baada ya wiki mbili Woka aje Mererani, twende tufanye kambi, alafu wale watu wa TV waanze kushuti na kamera zao.
Yeah.
Bahati mbaya uhai wa Woka ukaisha kabla.
Do.
No.
Kwa hiyo huwa inanisikitisha sana, yani sana sana.
Pole, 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 pole.
Pole sana bro. Yeah, of course.
Haya.
Lakini zipo yani.
Ilikuwa ni plan nzuri sana. Ilikuwa ni
Sawa bana, acha tuvute pumzi kidogo. Tukirudi tutakuja kusikiza Umaskini Huu. Ni kazi ambayo kiukweli ilikuwa inaeleza uhalisia wa hali vile ambavyo imekuwa ngumu kiasi kwamba home ulikuwa unanyolewa nywele ili usitumie sabuni nyingi.
Ndio maana mimi nikatamani nchi iuzwe ili kila mtu apewe chake.
Umeona sasa, yamezungumzwa mengi sana, lakini hii itakuwa ni mara tu baada ya kupata mapumziko mafupi. Shukran sana wewe unayoitazama na kuisikiliza muda huu kutoka Tabora 105.2 FM.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana, spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava.
Matabaka mbalimbali. Kuna wasangu na mimi ambao chakula kukipata ni matata. Kuna wengine wao pesa yao anaisia kwenye madawa kuchubua rangi ya ngozi yao nyeusi awe kama ya wasungu, hawataki rangi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wao pesa yao anaisia kwenye pombe na machangodoa. Kuna wengine wao pesa yao anaisia kwenye madawa ya kulevya. Tena hao ndiyo amemsahau Mwenyezi Mungu. Neno masikini mijini limekuwa wimbo. Umasikini ni kilio kwetu si tulio vijijini, ambao watoto wetu akiona gala na akimbia kwenda kujificha. Kama hali ndiyo hii ya watoto wetu kukalia mawe shuleni, wakati wengine akiugua homa wanapanda aeropleni kwenda Marekani. Je, kweli sisi tutajikomboa kutoka masikini lini?
Unaelewa mtaja masikini nguvu yake mwenyewe. Ndio sababu tunahangaika mchana kutwa na mizigo mikononi. Sasa mbona nguvu yetu anakuwa mtaji yenu? Biashara yetu nyinyi nayaita lamu. Cha kushangaza hao hao mnaoita biashara hii lamu ndiyo mnaotusumbua kila mwisho wa mwezi. Kusema mengi mimi siwezi, ila nawaomba tuwe wawasi kama papalasi hii je segongwa kwenye gazeti ya ukweli na uwasi. Kwani hiki ni kipindi ya ukweli na uwasi.
Umaskini oh, maskini oh, maskini oh, taisha lene.
Tutalia masikini yale lini?
Maskini we, maskini oh, maskini oh, taisha lene.
Yaishika hiyo.
Maskini oh, maskini oh, maskini oh, taisha lene.
Bwana we, voko za dimadi hizo ndugu yangu.
Demand, yes.
Namwambia Master J jamaa anaweza sana kuimba raga. Kwa hiyo akiimba chorus zetu sitakuwa kambe mumuite. Wakati huo yuko kwenye benchi hapo nje anasubiri.
Anasugua benchi.
Yametokea hayo vitu kama hivyo unajua zamani ilikuwepo hiyo.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, bila shaka.
Ebane, JR Junior na Dula Planet na wapata vizuri sana EastAfricaRadio kupitia masafa 90.9 FM Iringa. Hakika mziki mzuri hauishi kila siku. Webitosi wewe, yani siku nzuri inapokwenda we mwenyewe utaipenda. Nadhani ananukuu baadhi ya kazi zilikuwa kifundi sana. Nisalimieni Ras Lion, aina noma mwana kakusikia pia hapa ndani, na Gildas Andrew wa Lumo Temeke.
Pamoja sana.
Swali kwa mtu mzima Ras Lion, je, ni changamoto gani aliyokutana nayo kwenye harakati za muziki wake ikataka kufelisha ndoto zake?
Mimi nakumbuka mara ya kwanza kufika Mombasa, ile kufika radio fulani hivi kuhojiwa, walisema wewe tumekutafuta muda mrefu sana. Lakini msimamizi wa kazi zenu alisema huyu jamaa bwana hapatikani.
No.
Anapatikana Mwanza huko vijijini huko wala. Kumbe kipindi hicho jamaa anatoa tepa anapeleka Kenya, anauza huko ili mimi nisifike, nikagundua hiyo dili.
Uh-oh.
Imetokea hiyo.
Yaani kwamba watu wamekupiga hela alafu wanaenda Mombasa wanasema bana, huyu blaza yupogo huyu.
Tena unajua kazi zetu sisi zilifika sana nje ya nchi. Kwa hiyo hasa Kenya watu walipenda sana maana walijua ni Mjaruo.
Alafu ya Jeru tunajua tena Kenya hapo.
Sasa kumbe watu wanatafuta tufanye matamasha kule. Lakini kila akipigiwa yule muhusika anasema bwana huyu jamaa bwana hata hayuko Dar es Salaam. Yaani anapatikana huko Mwanza vijijini
Anakuweka mbali na pesa.
Ndani huko Sengerema.
huko. Kwa hiyo kumpata kuja kugundua ni kwamba tepu zilikuwa zinapelekwa huko zinauzwa sana huko. Enzi hizo unaambiwa ugonge tepu 1000 kumbe ikagonga 3000 ndani peke yake.
Pesa kiasi gani kubwa sana ambayo ulishai kuipata kwenye muziki?
Nakumbuka tuliwahi kupata milioni 2. Kitu ambacho yeye mwenyewe alisema mmeuza safari, mmeuza sana, hasa baada ya kutoa Payala. Shemeji kanitaka mwenyewe.
Huyo ni mamu ama nani?
Bana, hapakuwa na zaidi ya mama, maana kipindi hicho ni kwamba alipoona watu wanaenda tofauti na yeye akamleta ndugu yake mmoja hivi.
Ndio.
Akamwambia na wewe anzisha. Kwa hiyo ukikataa huku unaenda upande wa pili, kumbe kampuni ni
Ndugu moya, ndugu moya.
Unakimbia au unaenda bar.
Bwana we.
So poa.
Basi ndio hivyo, lakini tunashukuru Mungu tumefikisha mziki hapa. Sasa hivi watu wananufaika kutokana na mziki, unajua.
Unadhani kukitokea wadau wakaekeza tena kwenye kuuza tape au I mean CD siku hizi kama ambavyo mlivyokuwa mkiuza album zamani, mtakubali kufanya kazi na watu?
Inategemea kwa sababu uwezo upo. Unajua mimi sijaacha mziki, naandika. Na mimi ninachoandika ni kikubwa ambacho nikwambia Dula bana, sikiliza nyimbo hii na hii na hii na hii.
Kama unaweza kuna verse gani hapo unaweza ukatufanyia kidogo tuisikie ambao
Kwa mfano na nyimbo inaitwa JPM.
Mtupe hiyo.
JPM.
Hii iko relevant.
Wait, mimi nadhani chorus inasema wewe itikia JPM. Ni chaguo lake Mungu.
JPM.
JPM.
Tumepata kiongozi.
JPM.
JPM.
Tanzania inasongana.
JPM.
JPM.
Naanza verse.
Ndio.
Asante muumba mbingu na ulimwengu kwa rais mchapakazi mzalendo asiyependa maneno bila vitendo, yake nia kukuza uchumi wa nchi yetu. Maskini huyu ndio mkombozi wetu. Bila JPM Mungu kutupatia, nchi hii pabaya ingeelekea. Wala nchi waliifanya shamba la babu, wakaila bila hata aibu. Madini yalitoloswa ovyo nchini, twiga pia aliuzwa Uarabuni, mabenki yaliporwa mchana kweupe, rushwa iliombwa salani kama mkate. Kwa JPM thubutu kipatepate. Tulisia tu kuguna si maskini, utafanya nini na walishika mpini? Bana, vitu kama hivyo yani. Unajua ile? Maana zamani unajua mimi ni nani?
Yeah.
Sasa hii baba jana, bwana, hata wewe sasa hizi unijui mimi ni nani?
Wewe tafadhali wewe.
Tunaogopana yani.
Acha tupate raha kidogo.
Ehe, leo nimekuvuma, kumbe unanichukulia mke wangu, mimi sikubali bwana.
Mmoja msindikiza kwa macho alafu namsifia eti shemeji kajazia. Usione anapendeza bwana, mimi nagharamia. Yaani wewe mwenzangu alafu nichukulia mke wangu yani
Yala utaniua kaka.
nitakuwa nini wakati wewe una adabu au unasahau sababu mimi napiga ulabu? Kweli mtu mpe hela nyumbani atakufikishia, hata ukimpa gari lako yeye atakulindia, lakini mke wako sijui kama atampitia. Hapo akishampitia kuna maneno atakwambia, mke wa mtu na mtu chuma ndio na kutu yani.
Yala mbona nipiga wala? Yala utaniumiza wala. Yala kataka mwenyewe huyu.
We mlevi, wacha kupiga ndugu yako.
Yala mbona nipiga wala? Yala utaniumiza wala. Yala kataka mwenyewe huyu.
We mlevi, wacha kupiga ndugu yako. We mlevi, we mlevi wewe. Si ulisema huyu ni mdogo wako, ametoka kwa tumbo ya mama yako, unapiga kama adui yako, akiumia gharama si juu yako, na wewe umefanya nini huyu kaka yako?
Yala mbona sana unanipiga? Sikiliza bwana, sikiliza Mjaluo. Nitakakwambia ujue ndio ukweli huo.
Nyamasha kulia, endelea bwana kusimulia.
Shemeji unde aliyesababishia mambo ananifanyia vituko anavyonifanyia, na kaka moja mbele yangu ananipizia, wowo pia nyuma ananitingishia.
Jikasha bwana, we mtu mzima, wacha kulia bwana.
Lakini hayo yote mimi nimevumilia. Lokanita chumbani akanitamkia, ananitaka mimi nikamkatalia, akanikumbatia alafu akaniambia nikikataa kakangu atamwambia, nitaka kumbaka nyumbani mtanitimua. Mara ghafla kaka huyo akatokea, msika huo anakuja kunifanyia.
We mlevi, wacha kupiga ndugu yako wewe, wacha.
Yala mbona nipiga wala?
Bana, ilikuwa ni burudani ya aina yake, unajua eh?
Watukutu wenye vipaji, watukutu wenye vipaji.
Mwenye vipaji, mwenye vipaji.
Fikiria kwa wakati kama ule unapata new release ya aina hii. Unaposema bana kuna ngoma mpya bana,
Bwana
Alafu ndio hii hapa.
unakutana na ngoma kama hii, hadithi kama hii. Hakika mlikuwa mnafanya yenu kwa wakati wenu, kiukweli kabisa.
Yeah, mimi nakumbuka sio tunakwenda kwa Master J, tulipofika tulivyoimba akasema nyinyi wewe. Nimependa, yani hii ndio hit yangu mimi. Katika albamu yenu yote kwanza hii ndio ngoma yangu.
Hii ndio hit yangu.
Yeah.
Akagonga beat pale lakini akasema ah, ngoja. Kuna beat nilitengeneza jana. Hebu ngoja. Akaingia ndani wakati huo bado unajua ile watu.
Ndio. Mnapiga vitu vyenu kwa.
Akafanya yake kidogo, akafanya yake kidogo.
Ujana Master J Rasta ziko huku.
Akafanya yake kidogo alafu akasema ngoja kuna beat iko ndani. Alipoleta ndo hii beat sasa. Tukamwambia hiyo hiyo.
Yache.
Tukaingia tukafanya yetu.
Noma sana.
Yeah.
Mbona nani anaitwa nani huyo Chief Kimweri?
Chief Kimweli.
Mbona akina Chief Kimweri hawakupata progress nzuri ya kuendelea baada ya hizi collab? Yaani mimi nilitegemea kwamba tayari wagosi waliwapa channel mkawapa wengine na wao nao wangeichukua hiyo game wakaipeleka kwa watu wengine, lakini kama ngoma moja wakapotea.
Shule. Chief Kimweli alisema bana yeye anahitaji sana kusoma. Kwamba mziki ungesababisha aende kwenye matamasha huku na huku, huenda angesababisha mambo mengine kupotea.
Yeah.
Kwa hiyo tukamwambia sawa. Kwa hiyo
Aliamua kuchagua shule.
Safi. Safi, njia nzuri sana.
ni safi, maisha yanaendelea.
Njia nzuri sana kapitia. Njia nzuri.
Bana, ni furaha sana leo kuzungumza na Ras Lion. Familia vipi sasa hivi?
Ndo kulo sedi kucho.
Hiyo ilitusumbua sana.
Ndo kulo sedi kucho.
Narudia tena.
Ndo kulo sedi kucho. Alafu baba anaitwa Zinko Mbili kula mchembe kanyo kantungu lubenyo.
Dugurugusuju. Eh?
Babu anaitwa Mzee Motiso Kilonzo Surubu Makao Moda Mateo.
Noma sana. Niambie kuhusu familia, na watoto wangapi sasa hivi?
Mimi nina watoto wawili.
Okay.
Wa kwanza mtoto wangu anaitwa Lucy, nilimpata 99. Kipindi hicho ndo napenda sana kuandika mziki alafu bado hatujapata nafasi ya kusikika. Yeah. Nakumbuka nimewahi kumfuata.
Sasa hivi atakuwa mdada kabisa, miaka karibu 20 hiyo.
Of course, miaka 20 mtu mzima.
Yeah. Bana ikakutana na mjanja fulani hivi mji huu wa Dar es Salaam na yeye tayari ana mtoto. Kwa hiyo mimi babu saizi.
Sasa mzee mwenzangu babu.
We.
Yeah.
Bwana Rusi tayari kumbe?
Alafu kwani unataka nini?
Nilikuwa najaribu.
Mtoto wangu wa pili. Wewe takumisha wewe. Mtoto wangu wa pili yeye ana umri wa mwaka 1 na miezi 7 hivi sasa. Anaitwa
Ndio.
Anaitwa nani?
Dorini.
Huyo ndo mjanja wako sasa.
Doreen.
Yani anapenda mziki bala. Hadi kinanda nimemnunulia.
Wote ni watoto wa mama mmoja ama?
Hapana.
Rusi yuko na mama yake na Doreen.
Alafu
Doreen yuko na mamake.
Sasa mama yake Doreen unaishi naye ama?
naishi naye na mpaka hivi sasa yuko Dar es Salaam. Unajua mimi nilikuja Dar es Salaam kwa sababu ya msiba wa dada yangu. Dada yangu alifariki.
Oh, pole.
Alikuwa akiishi Kijitonyama hapo.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo baada ya kumstiri nikaona da, mimi hivi sasa niko Mererani.
Lakini makazi unaishi wapi kabisa?
Na familia iko huko.
Na huko huko unaishi.
Yaani kwa maana umekuja na familia yako na utarudi na familia yako.
Iko kule. Ndio, ndio.
Oh yeah.
Namshukuru Mungu kwa miaka hii mitatu nimepata kibanda changu cha kujihifadhi. Kwa hiyo Tayari
We.
Big time yani.
ishakuwa mkazi.
Baba mwenye nyumba.
Ehe, bwana we.
Hakuna baba, hakunaga baba mwenye gari duniani. So project vipi brother?
Yeah.
Ngoma hizi nini?
Ngoma kama hivyo saizi video itakuja JPM na ninaendelea kuandika nyimbo na nyimbo kama 5 6 ambazo nimekwisha rekodi. Lakini sifikirii kutoa albamu kwanza. Mimi ninachohitaji ni kufanya video na kuachia.
Shukran sana kwa Ras Lion, asante sana kwa uwepo wako hapa, tumefurahi sana. Na najua tutaendelea kuwasiliana kupata mengine mengi zaidi kutoka kwako.
Bana, mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana japo nimejiona mpweke maana nilipokuwepo alikuwepo.
Yeah, John Walker.
Yani nilipokuwepo alikuwepo miaka yote yani.
Yeah.
Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anajua siku na saa yetu ya kuondoka, si hatujui. Basi yeye ampumzishe tu mahali pema peponi ndugu yangu.
Amin.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.